Kuna kauli aliongea mzee Steven Mguto, watu walimchukulia tofauti. Walijua labda anahofia kwamba Yanga au Simba watakuwa labda wataleta vurugu kwenye nchi.
Tukumbushe kidogo.
Steven Mguto alisema hivi, hili swala kuna wakati lazima itumike hekima na busara.
Wao wanasema ifuatwe kanuni na sheria.
Mzee Mguto kuna muda alisema hivi, hili swala lazima kuna wakati itumike hekima na busara, kwa sababu sio kwa sababu kanuni zilivunjwa. Aliyezuia msafara klabu ya Simba usiingie, kwanza tuliwakuta wahuni
Wauni.
pale nje, wahuni tuliwakuta pale nje, na kuna muhuni mmoja klipu yake kwenye mitandao inatembea, lile bonge la mtu lina minyama ya ovyo, sawa eh?
Walikuwa wamevaa
Tena kavaa jezi kabisa ya klabu yao.
lakini
Ngoja, anazungumza anasema hawezi kuingia kwa sababu amekuja na watu zaidi ya watu 50 inayotakiwa yeye kasema watu 50 tu.
na mbuzi.
Gari zimekuja zina watu 50, zingine si zina watu wangapi? Kwani leo kuna mechi? Sawa. Lakini yule alikuwa na wenzie nyuma. Lakini ukiachia hilo, Steven Mguto ndo maana akasemaje, lazima hekima na busara itumike. Wakati wale wanazuia ule msafara, kuna askari alikuja pale akawakuta wale wahuni walozuia msafara wetu.
Lakini inaelezwa wao wanasema ya kwamba kuna watu walitumwa.
Na yeye askari, ngoja nisikiliza nikwambie bwana, sikiliza, ujue tusiende kwa pupa pupa.
Ndio.
Naomba utulie, umekuja kunioji, sikiliza maneno yangu.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Askari walipofika pale wamewakuta wahuni wamezuia Simba isiingie kufanya mazoezi. Askari na wao wameungana mkono na wale wahuni kwamba Simba sogezeni gari nyuma hapa, hawa hawana taarifa kwamba nyinyi mtakuja mtaleta vurugu.
Kwa askari na wenyewe wakaunga.
Wameunga mkono kwa mujibu wa maneno yao. Kuna simu imepigwa kutoka juu pale asiingie mtu.
Unadhani kiongozi wao anaweza akawa ni yupi?
Ndio maana sasa, na ndio nilikuwa nakuja huko, ndio maana wewe unatatizo unatatarika kama bisi. Tulia, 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 nikupe haya maneno. Baada ya yule askari kuungana na wale kwamba msafara wetu usiingie ndani, zikatoka taarifa kwamba kuna kiongozi kutoka juu kapiga simu timu zisiingie. Kiongozi huyo na wale wahuni waliokuwa pale hawajajipeleka wenyewe, wametumwa. Kiongozi huyo ni mkubwa kwenye serikali.
Ni mkubwa kwenye serikali.
Ndio maana mzee Steven Mguto akaingia akasema hivi kwa utu uzima wake, kuna wakati lazima itumike hekima na busara. Leo atakapotajwa yule kiongozi, wewe unavyodhani kama wewe Mtanzania au wewe mwandishi, kitakachotokea ni nini? Kiongozi mkubwa wa serikali anazuia msafara wa klabu isiende kufanya mazoezi wakati ile ni kanuni katika mchezo. Yule kiongozi atakuwa katenda haki?
Kwa Yanga wanamjua.
Wanamjua na huyo ni mtu wao. Hamna kiongozi wa Simba wa serikali atakayezuia Simba isifanye mazoezi. Kwa hiyo huyo kiongozi ni wa kwao, na huko aliko kiongozi kalani kweli kauli ya yule Ally Kamwe jana, kwa sababu hili swala lilishafunikwa. Lakini ukiachia hilo, wale ambao waliozuia msafara wetu wametumwa na viongozi wao. Wale watakapochukuliwa hatua watataja nani kawatuma. Wallahi wakitaja wale viongozi wao wale wote wale wa nyuma mwiko wote hawana kazi, wanafungiwa.
Waki?
Wale hawajaenda wenyewe ujue, wale wametumwa. Iwapo watasema kwamba sisi tumetumwa na mtu fulani kutoka sehemu fulani, ule mnyororo wa kukagua kama vile unavyoona wale askari wa upelelezi wanakukamata wewe, baada ya wewe unamtaja mwenzio, mwenzio unamtaja mwenzio. Ndio maana si kelele zetu na vilio vyetu, wale waliozuia msafara na wenyewe wakamatwe, wataje nani aliwatuma waende wakazuia msafara wetu. Wale hawajaenda wenyewe, wale ni kama mbwa wanaofugwa, wanaona wanazurura, lakini baadaye wanarudi katika banda lao. Ndo wale wanajua walichokifanya. Na wale wale wengine ndo sasa hivi juzi tumeona bodi ya ligi wameita viongozi wao, wengine
Wengine
wameenda juzi. Swala liwahusu, wameitwa viongozi wao, wameenda, wako nje wanasisitiza kwamba hatuchezi.
wanaenda kusikiliza.
Ndio wale wale, na wale sio kama ametoka nyumbani tu kwamba waedu wametoka nyumbani, mtu kaamka maisha tayari yashamtandika anaenda kusema hatuchezi. Wale wamepigiwa simu na wametumiwa nauli na wameenda. Kwa hiyo wale wale ndio walizuia msafara wetu, wengine wamo mule. Sasa ili likomeshwe, kauli ya Mguto tuiweke pembeni,
Tufuate lipi sasa?
tufate utaratibu.
Si kiongozi kapigiwa simu kwamba kuna maagizo kutoka juu timu isiingie, tunamtaka huyu wa juu. Ukiachia hilo, wale machawa wale waliozuia msafara wetu, kuna mtu ambaye anawafuga wale machawa. Kuna mtu ambaye anawafuga wale machawa. Wale machawa wakamatwa, wamtaje huyo mtu anayewafuga wale machawa. Ili yani tutakapokamata hilo, tutakuwa tumepata mfumo mmoja mzuri ambao baadaye hatutopata tena shida ya kujua nani anafanya vitu vya ovyo katika mpira wa Tanzania.
Mwenyekiti, uondoe ukakasi juu ya hili. Baada ya taarifa yenu kutoka, watu wengi wamesema ni unafiki mtupu ambao mmeuzungumza. Mmedai mnahitaji, mnahoji sababu za msingi za mchezo wa tarehe 8 kughairishwa. Wanasema hapo nyuma mlikuwa wapi? Mbona mlikuwa mmekaa kimya?
Sisi tumelalamika mambo mengi sana kuhusu mpira wa Tanzania. Wao ndo walikuwa wanatubeza. Sawa? Sisi Simba Sports Club, mashabiki wake tunajielewa na tuna discipline kuliko wanavyofikiria. Sisi sio watu wa ovyo ovyo. Sisi tumehoji mambo mengi sana kuhusu mpira wetu. Wao walikuwa wanatubeza kwa sababu ya manufaa yao. Sisi sio ndio tulikuwa tunalalamika mdhamini mmoja ama mdhamini klabu kubwa na klabu zaidi ya 7. Sisi sio tulikuwa tunalalamika. Sisi Simba sio tulikuwa tunalalamika timu zinavyocheza na hilo timu lao ambalo lililowadhamini wachezaji wengine muhimu wanawekwa nje hapo watu wacheza chini ya kiwango. Sio sisi Simba. Sisi Simba hatujalalamika, kuna vitu vingi vya ovyo. Hatujalalamika. Sio walikuwa wanatubeza. Leo hili wao wanaliona liko sahihi. Hivi kudhamini timu zaidi ya 7 zikakupa pointi na wahuni kuja kuzuia msafara, mechi ikagairishwa ikapanga siku nyingine, kipi kibaya?
Mwenyekiti,
Kipi kibaya? Tunaenda kwa hoja. Wamedhamini timu zaidi ya 7 zinawapa pointi. Tajiri kila akiulizwa anasema Yanga bingwa, kwa sababu anajua kwenye timu 7 wakipewa pointi sita sita wana pointi kadhaa. Na hili la kuahirishwa mechi kwa sababu wahuni wameenda kuzuia timu isiende kucheza mechi, na hilo la kudhamini timu zaidi ya 7 zikupe pointi 6 6, kipi kibaya? Sisi tuko tunalalamikia kwenye timu 7 kupewa udhamini na mdhamini ambaye yuko kwenye ana timu yake kubwa kwenye hii ligi, na mechi zao tunavyoona zinachezwa ovyo. Wao walikuwa wanatubeza. Mbona leo hili la kuahirishwa mechi kuchezwa siku nyingine wao wenyewe hawabezi? Wanaona wao ndio wako kwenye haki, watakunyosha mpira. Kwa hiyo hili la kuahirishwa mechi kwa sababu ya wahuni na ndio linaua mpira. Ila lile lililodhamini timu zaidi ya 7 kupa pointi 6 6 haliui mpira. Huo ni utoto na huo ni ujinga.
Mwenyekiti, Yanga kila siku wanaibuka na jipya. Baada ya kuitikisa bodi ya ligi kwenye kikao ambacho waliitwa, hivi sasa tunashuhudia wako na mamlaka shirikisho la mpira wa miguu TFF wanazidi kuzitikisa ipasavyo, na wengine wakifurahia kusema Yanga ndio timu yenye msimamo mkubwa, Yanga ni timu kubwa hapa nchini, na wanaona juu ambao mambo yanaendelea na misimamo mikali ambayo inaendelea. Ikiwa siku zinazidi kusogea, hawaoni hata dalili zile za maandalizi, misimamo iko pale pale.
Hawajatikisa bodi ya ligi, hawajatikisa TFF. Wamejitikisa wenyewe kwa utoto wao. Na mimi niwaambie sasa wale mashabiki na wanachama, hii ndo madhara ya supu ya bure.
Hii
Haya ndo madhara ya supu ya bure.
kuna maana gani?
Wameinamishwa wote sisi. Kila wanachoambiwa wananyooka. Kila wanachoambiwa haya ndo madhara ya supu ya bure. Asiyekunywa supu anayejielewa, mzee Magoma. Hajawahi kunywa ile supu. Si unamwona kanyoka? Lakini wale kunywa supu wote wale. Ongozeni huku. Nendeni huku. Supu ile kuna vitu vimewekwa ili waweze kuinamishwa. Wameinamishwa mpaka kuingia katika mkutano wanachama watano kwa kila tawi.
Wameinamishwa?
Wameinamishwa hivi. Hiyo ndo madhara ya supu ya bure, supu ya makafara. Lazima unyooke na ufuate kile ambacho yule anakitaka. Tumeelewa? Kwa hiyo hili wao ni sawa. Asiyekunywa supu ni Magoma peke yake ndo ambaye amenyooka. Ushakumwona yule mzee anakuwa anakunywa supu ya bure?
Hapana.
Kanyooka. Lakini walokunywa supu wote kama kondoo. Fanya hivi, kuna siku wataambiwa waende kila mwana Yanga kavaa bikini pale watavaa.
Mwenyekiti, TFF imetolea ufafanuzi juu ya madai ya Young Africans. Imeeleza kwamba Yanga ilikubali kimaandishi kwamba pesa zile zitapelekwa kwenye ada za wachezaji, lakini Young Africans hawaelewi, wanadai wanataka pesa yao ya misimu mitatu na si mmoja kama ambavyo walieleza hapo awali.
Ndio maana nimerudia, wale ni wahuni. Huwezi kuongoza mpira kihuni. Mpira unapendwa na watu aina tofauti.
Sawa, wale ni wahuni. Ndio maana TFF wanajiamini na wanachozungumza. Jana baada ya yule msemaji wao kuropoka, TFF mapema tu walisema tunamhitaji mhasibu wenu aje na dokumenti hapa. Mhasibu ni nani katika klabu? Si ndio anajua habari za hela? Na wewe wanadai hela. Mbona leo mhasibu hajaenda kanda CEO alafu makaratasi katupa mezani kaondoka? Alafu katoka nje na waandishi wa habari anawaambia si tunataka hela yetu. Ule ni uhuni. Na katika hili
Kipi hicho?
kitakachowakuta watapata madhara makubwa, na hamna yoyote atakayefanya lolote na hamna kitakachotokea. Na wapa mfano mmoja hai, labda wanachama wao kwa sababu ya supu wameinama hivi na wainua uso wao hivi. Wakati mkataba wa Yusuf Kagoma wakisema wao wamemsajili kihalali na wameonesha mikataba na viuno ya Baikoko wakakata, wakasema Yusuf Kagoma mali yao. Simba tulitulia kimya, tukawaambia sisi tumefuata sheria na tumemsajili huyu kihalali. Baada ya pale wakawaaminisha mashabiki wao na hao waliokunywa supu wakainamishwa kama kondoo hivi na wainua sura zao. Wakaambiwa hivi, Kagoma akicheza mechi yoyote Simba tutapokwa pointi. Na huyo huyo afisa habari wao, Kagoma kacheza mechi ngapi Simba?
Nyingi mpaka kafu hata moja.
Tumepokwa pointi ngapi? Fainali Kagoma ya shirikisho hajacheza.
Acheza.
Fainali ya kwanza hajacheza ya kule Morocco. Fainali ya pili pale Zanzibar hajacheza. Tumepolwa pointi. Kwa hiyo supu inawazuru, ndio maana wako kama kondoo hivi.
Wanainama.
Wainue mibichwa yao wawe kama mbuzi hivi. Waende mbele hata kama wajui wanapoenda, lakini bora waende. Lakini sasa hivi wale wamekuwa kondoo wa kufugwa hivi. Supu ya bure imepigiwa albadili na visomo, wale wameinamishwa hivi. Hawajui wanachokifanya. Wangemuuliza afisa habari wao, uliongea maneno haya kwamba sisi wananchi na wenye nchi hii, kwa mujibu wa msemaji wao, Kagoma mali yetu na Simba wakimchezesha tutawanyang'anya pointi. Mbona mpaka leo Kagoma ligi zimebaki mechi tatu, mechi 27 zimeshachezwa na Kagoma anacheza, mbona pointi hazijanyang'anywa? Swali la kwanza la msingi. Lakini la pili, wenye mpira kafu. Kagoma nyinyi mmesema mali yenu. Inakuwaje Kagoma mchezaji wa timu yetu nyuma mwiko, alafu Kagoma yule yule anacheza Simba kwenye mashindano ya kimataifa na kafu hajasema lolote? Wamuulize yule afisa habari wao. Lakini wamekaa tu kwa sababu ya supu na wameinamisha vichwa chini kama kondoo, basi wanajiendea tu. Kwa hiyo hata hili mimi naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Jumapili hawa watu wasije. Ya Rabbi, naomba hawa kondoo wazidi kuinamisha hivyo hivyo vichwa vyao, wao wawe kama ambao hawajielewi, hawajui kama mbele linatokea gari, wameweka vichwa chini tu, wakigongwa ili alhamdulillah. Ya Rabbi, nakuomba hawa watu wasije, ili nione yale maneno ya viongozi wao na hizo supu za bure walioinamisha vichwa chini, tuwaone watafanya nini wale viongozi wao, kwa sababu yani wameshawatia katika ubumbuazi ambao ubumbuazi ule kama vile unavyoona mtu anakwambia hii hapa almasi, unajua wale matapeli wale, anakuwekea vichupa, unajua almasi, unatoa mamilioni ya hela, okay. Na ndio wao hawana, yani hawana tofauti na wanaotapeliwa. Sasa leo wameinamisha vichwa chini, wanaamini wasipokuja wataenda kukata rufaa sehemu na atafanyikiwa baadaye Simba au TFF watapata adhabu. Niwaambie tu wanapoteza maboya, itakuwa kama Yusuf Kagoma akacheza na hatujanyang'anywa pointi, na wamuulize afisa habari wao kwa nini pointi za Kagoma hatujanyang'anywa, au yeye kapewa hela anyamaze.
Wamesema moja katika matakwa ambayo wanahitaji yasipotimia wao hawatakuwa kucheza mchezo nambari 184 ya kwamba iundwe kamati ya masaa 72 nyingine ivunjwe iliyopo. Pili, kingine CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ajiuzuru pamoja na wengine ambao wameorodheshwa katika matakwa ya Young Africans. Yakifanyiwa kazi hayo watakuwa tayari kucheza. Ikiwa mambo yanaonekana ni magumu, hayawezi kutekelezeka kwa haraka haraka, siku zimebaki chache. Unaiona dabi ya Kariakoo ikichezwa tarehe 15 ya mwezi wa 6.
Dabi kwanza haihusiani na hayo. Waje wacheze mpira.
Lakini hapo
Dabi haihusiani na swala la kujiuzulu mtu.
utayari wa kucheza kwao ni hayo kutimia ndio.
Wao wanatafuta sababu kwa sababu ni wauni, wanaogopa. Ujue kuna vitu hata wenyewe nadhani hata mashabiki wao sasa hivi wachana kuelewa. Dabi ya kwanza ya ligi, winga Kibu Denis Penalty 4 Kayoko kameza. Dabi hii winga Elie Mpanzu Kibisawala, winga Kibu Dennis, alafu Joshua Budo Mutale Messi yuko kwenye benchi anaangalia. Wale nao na akili timamu, kwa leo nafikiri hawajui. Ndio maana waoga. Mimi nakwambia kama Kibu Dennis peke yake penalty 4 au 5 na refa kazimeza. Hii penalty 30 au penalty 100. Sawa. Hivi Elie Mpanzu pale yule mwenda ndo atamkaba Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa leo unapozungumza wale watu hawachezi wana akili yao nyingine. Leo huwezi kuambia taasisi kubwa kama TFF wajiuzuru watu muhimu makundi sehemu 4 ili wewe ucheze. Wewe umekuwa nani? Leo unaenda kumuondoa Wilfred Kidao. Leo kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza dada zangu ambao walifanya tamasha juzi KMC, wakina Aisha Masaka. Wale wameibuliwa na TFF hii katika uongozi wa Wallace Karia na Wilfred Kidao. Wakina dada walikuwa wanadharaulika. Wakina dada mpira wao ulikuwa hauna thamani. Leo wakina dada wana thamani na wamefanya bonanza la kuwasaidia wakina dada wenzao. Uongo? Samata alitengeneza kuwasaidia wanaume na watu wengine, lakini wakina dada wametengeneza bonanza. Niwapongeze Aisha Masaka na yule mwenzie, wametengeneza kitu, lakini yote wametengeneza kwa sababu Aisha anacheza Ulaya na wengine wanacheza Ulaya. Sawa. Leo wale wasingeenda Ulaya kama TFF chini ya mtendaji mkuu ambaye anaelewa kila kitu cha mpira wa Tanzania, Wilfred Kidao, wale wasingeenda kule Ulaya. Sawa. Mpira wa wanawake usinge kuwepo. Timu yetu ya taifa leo inashiriki mashindano mengi makubwa kwa sababu ya ubunifu na mipango ya katibu mkuu ambaye ndio mtendaji Wilfred Kidao. Leo limetokea jitu lina midevu yake ya ovyo, linataka Kidao ajiuzuru. Leo linatokea jitu linataka bodi ya ligi ijiuzuru. Leo linatokea jitu linataka kamati ya masaa 72 ijiuzuru. Leo linatokea jitu linataka bodi ya ligi iwe chombo huru. Leo chombo kiko kwenye shirikisho, mnakigaragaza mnapotaka nyinyi. Kikiwa huru, si ndio mtakichukua mkitia mfukoni kabisa, mkikunja kunja mfanye mnavyotaka. Hapa hakikunji chochote. Na tuwaambie katika hili tunaunga mkono uongozi wa TFF, vilabu vyote kasoro klabu chao tu cha nyuma mwiko.
Shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.